Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana tukizungumza michezo, lugha moja ya kimichezo. Leo ni Jumatatu ya shughuli, Jumatatu ya kazi, pilika pilika pia zikiendelea. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi ni Tonodha mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kupata zile taarifa ambazo kimsingi una haki pia kuzipata, kwa sababu una haki ya kupata taarifa, na sisi VOT Media tunalifahamu hivyo, ndio maana tunakupelekea hizi taarifa ama tunakuletea na kukusogezea taarifa popote pale ambapo unatufuatilia. Kubwa siku ya leo ni mkutano wa waandishi wa habari, niseme hivyo, ambao umefanyika na klabu ya Young Africans chini ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ALLY KAMWE, yakizungumzwa masuala mengi kweli kweli. Kuna mwaliko wa klabu ya Yanga kwenda pale nchini Malawi, kuna swala la jezi, kuna jambo la kutambulisha pia mchezaji kwa maana mchezaji mpya siku ya kesho, na mambo mengine mengi kuhusu klabu ya Young Africans. Karibu tuzungumze kuhusiana na haya na nitakujuza kwa kila doti kile ambacho kimezungumzwa kwenye mkutano wa klabu ya Young Africans chini ya afisa habari wao ALLY KAMWE ambaye amezungumza siku ya hivi leo. Kwanza kabisa ishu ya jezi imekuwa ikizungumzika sana mtaani huko. Watu wanauliza vipi kuhusiana na swala zima la jezi ndani ya kikosi cha Yanga, ili sakata limekaa vipi, litaamuliwa vipi? Sasa ALLY KAMWE amesema kwamba muda wote kutoka hivi sasa wanakwenda kutambulisha jezi zao mpya za msimu, akizitaja kama jezi bora kuwahi kutokea kwa sababu ya ubora pia wa klabu ya Yanga kwenye kuzitengeneza hizi jezi. Kwa hiyo naamini kwamba ni moja kati ya jezi bora kuwahi kutokea. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa klabu ya Young Africans wana sababu ya kuwa na subra ili kuweza kusubiri kuona jezi zitakazokuja za klabu ya Young Africans pengine ni jezi za aina gani. Lakini stori kubwa hapa ni mwaliko wa Yanga pale Malawi. Rais wa Malawi Bwana Chakwera amewaalika Young Africans katika sherehe za miaka 59 ya uhuru wa Malawi, sherehe za miaka 59 za uhuru wa Malawi, ambapo watacheza mchezo siku ya Julai 6 dhidi ya Nyasa Big Bullet kutoka pale Malawi. Nyasa Big Bullet Malawi wanacheza dhidi ya Yanga kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo kubwa ambalo limezungumzwa kuelekea kwenye huo mchezo, kuelekea kwenye mwaliko ambao ameupewa na rais wa Malawi. Uongozi wa klabu Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi Said, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ALLY KAMWE, wenyewe pia uongozi ukaja na zawadi ambayo wanasema hii ni zawadi kuelekea kwenye siku husika, wakisema kwamba hiyo siku ambayo wanakwenda kucheza mchezo, kwa maana hiyo Julai 6, watakwenda na makombe yao yote matatu waliyopata hapa nyumbani Tanzania, kuanzia ngao ya jamii lakini pia ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania pamoja na Azam Sports Federation Cup. Makombe yote watakwenda nayo pamoja na medali ya CAF. Medali ya CAF watakwenda nayo kule, pengine wakaione Malawi medali ile ya CAF ya kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kubwa ni Yanga kualikwa Malawi na rais wa Malawi kwenye sherehe za uhuru wa miaka 59 ya serikali ya Malawi. Lakini zawadi ipi ambayo Yanga ameipeleka pale Malawi ni zawadi ya kumtambulisha mchezaji. Klabu ya Yanga imesema kwamba siku ya kesho hawajaweka muda wazi, lakini kupitia mitandao ya kijamii utapata kujua. Lakini siku ya kesho wanakwenda kutambulisha mchezaji ambaye atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa kina safari ya kwenda Malawi kwa ajili ya huo mwaliko. Na anasema kwamba ni mchezaji haswa, mchezaji anakwenda kutambulishwa siku ya kesho kutokana na kikosi cha Young Africans, na amesisitiza kwamba wameshakamilisha ishu zote za usajili, imebaki ishu moja tu ya kuwatambulisha wachezaji wapya, lakini wanaendelea pia kuwapa thank you wale wachezaji ambao hawatakuwa nao katika msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa 100% wamekamilisha dili kubwa pia za usajili, na ndicho ambacho kinafanyika. Yanga wamepewa ndege maalum. Hii ni ndege maalum ambayo itawatoa hapa kuwapeleka pale Malawi.
Wamepewa ndege maalum na serikali ya Malawi ili kwenda pale Malawi katika sherehe hizo za miaka 59 ya uhuru wa Malawi. Kwa watakwenda hivyo, watakwenda na nyota wao kadha kadhalika, lakini mchezaji mpya ni huyu ambaye amesema watamtambulisha siku ya kesho. Siku ya vileo huyu nyota mpya atatua Dar es Salaam, atakamilisha taratibu nyingine kesho, anatambulishwa. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 7, kesho ni tarehe 4 ya mwezi wa 7. Mara baada ya hapo atakuwa pia sehemu ya safari kuelekea pale Malawi kwa ajili ya mwaliko mkubwa ambao kimsingi umetolewa kwa klabu ya Young Africans. Yanga wakishukuru pia kwa mwaliko mkubwa ambao umetolewa, wakiamini kwamba anakwenda kufanya jambo na mwisho wa siku kila kitu kitakwenda vizuri zaidi na zaidi. Hiyo ni taarifa kuhusu klabu ya Young Africans, ule mkutano wa wanahabari, nini ambacho wamekizungumza. Kama ulikosa nafasi ya kujua kilichozungumzwa, mimi nimekusogezea kutoka VOT Media mpaka pale ambapo unatufuatilia, iwe ni kwenye simu yako, pengine kwenye kompyuta yako mpakato, na kwenye kifaa chochote kile ambacho kinakupa nafasi ya kuitazama VOT Media. Sisi bila shaka hatuna deni. Cha kufanya ni kuendelea kulike, kucomment, kushare na jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi ni Tonodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mmoja kati ya watu hatari sana kwenye shot. Tukutane wakati mwingine, wiki inaanza, uanze wiki yako vyema kweli kweli.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.